Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watazamaji, tukielezea mambo matatu ambayo kwamba alikuwa akiyapenda sana Alimamu Shafi. Alimamu Shafi alikuwa mambo matatu yakimpendekeza zaidi. Jambo la kwanza alikuwa akilipenda ni tarku taklif, ni kuacha kukalifisha. Alimamu Shafi alikuwa hapendi kabisa kumkalifisha mtu, hapendi kumlazimisha mtu jambo, na ndivyo inavyotakaniwa. Hatakaniwi umkalifishe mtu yoyote katika jambo lolote. Taklif haram. Na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an alivyotuambia, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kwa hiyo haitakaniwi ukalifishe mtu yote, na ndivyo alivyokuwa Alimamu Shafi, alikuwa hapendi kukalifisha. Kitu cha pili alikuwa nacho na alikuwa akikipenda, wa ashratul khalqi bitaltif, na kukaa na watu kwa upole. Imamu Shafi alikuwa ni mpole na alikuwa akitangamana na watu kwa upole, akizungumza na watu kwa upole, akikaa akitembea na watu kwa upole. Kila analofanya alikuwa ni mpole Alimamu Shafi, kutangamana na watu na upole. Na hivi ndivyo inavyotakaniwa. Yatakaniwa tuwe wapole katika kila jambo, tusiwe ni watu wenye ghadhabu, tusiwe ni watu wenye hasira, tusiwe na watu wenye ukali sana. Yatakaniwa tuwe wapole kama alivyokuwa Alimamu Shafi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na tutangamane na watu kwa tabia iliyokuwa njema zaidi. Yatakaniwa tutangamane na watu kwa tabia njema, tuwe na tabia nzuri, tuwe na upole, ndio tutafaulu hapa duniani na kesho akhira. Kitu cha tatu alikuwa akikipenda, wal iqtidau bi tariqi ahli tasawuf, na kufuata njia za watu wa tasawuf. Watu wa tasawuf kina nani? Watu wa tasawuf ni watu wachaji Mungu, watu wa takwa. Alikuwa na sifa ya uchaji Mungu, alikuwa akijipamba na uchaji Mungu, na atakaniwa na mimi na wewe ikhwatal iman tuwe na sifa ya uchaji Mungu, kama yule binti wakati wa Sina Umar bin Khattab, wakati alikuwa ni khalifa, alikuwa akitembea katika mji usiku akitafakari ahwali za raia wake. Akapita moja katika nyumba, akasikia mazungumzo, hiwar baina ya mama na mtoto. Mama kama yule alikuwa na kaida ya kuuza maziwa, lakini siku kama ile ikawa maziwa aliyopata ni machache, ni kidogo. Akawa anamwambia binti yake, undukil labana bilma, changanya maji na maziwa ili apate kuwa mingi, faida iwe kubwa wakiuza. Binti kama yule akamwambia, hukumsikia Amirul Mu'minin, hukumsikia Sina Umar bin Khattab amekataza? Mama akamwambia, Umar yuko wapi na sisi tuko wapi? La haula, yani imekuwa takwa hakuna. Lakini binti kama yule akasimama kisimamo kizuri sana, akamwambia mamake, Umar hayuko, Umar hatuoni wala hatusikii, lakini Rabbu Umar yuko, Mungu wa Umar anatuona na anatusikia. Angalia takwa aliokuwa nao. Kumbe Sina Umar yuko nje anasikia maneno kama yale, mazungumzo kama yale, yakamfurahisha sana. Na hivi ndivyo inavyotakaniwa ikhwatal iman, tuwe na sifa ya uchaji Mungu, tuwe na takwa. Na ndivyo alivyokuwa al-Imamu Shafi, ndio akafaulu katika maisha yake, sababu alikuwa akifata njia za watu wa tasawuf, akifata njia ya uchaji Mungu, alijipamba na akhlaq za uchaji Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nasaha yangu fupi, tushikamaneni na vitu vitatu kama hivi, tuwe wenye, tuache kukalifisha watu, tukae na watu kwa upole na tufuate njia za wachaji Mungu ili na sisi tuweze kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.